Mapinduzi Mtembezi, fuatana nami mtazamaji, niendelee kukutembeza hapa Iringa. Unaweza ukaona kuna mambo mazuri sana. Haya maua, ukaona maua fulani ya kuvutia sana hapa. Hapa ni Ipogolo Iringa. Kwa hiyo tutapandisha mpaka kule. Taona pia mto Ruaha katikati hapo. Taona mandhari fulani ya kuvutia sana ya mkoa huu wa Iringa kwenye eneo hili la Ipogolo. Hapa ni katikati ya Ipogolo na Kitanzini. Kwa hiyo tutakwenda all the way, utaweza kuona jinsi mkoa wetu huu unavyovutia. Twende pamoja, hakikisha tu umesubscribe, like na kutuandikia comment yako hapo chini. Yeah. Kama unavyoona hapa ni tunapita kwenye daraja la mto Ruaha. Huu ni mto Ruaha huu. Unaweza ukaona kuna maji humo. Maji humo yanatiririka. Yes, kwenye daraja hapo na kina dada hawa wenyewe wanakwenda kwenye shughuli zao. Blaza anakimbia mchaka mchaka. Hapa daraja fulani hivi ambalo sisi waenda kwa miguu tunapita, na unaweza ukaona mto Ruaha maji yake yanavyokwenda huko. Mandhari fulani hivi ya kuvutia ya mkoa huu wa Iringa. Oh yes. Kwa hapa tunaendelea kutembea mpaka tufike maeneo ya Kitanzini. Kitanzini sehemu kulikokuwa na mti ule ambao ulikuwa unatumika kwa ajili ya kunyonga, kwa ndio maana panaitwa hivyo Kitanzini. Tutakwenda kupata stori mbili tatu kutoka kwa mwenyeji wa pale. Kwa hiyo hakikisha tu kwamba una subscribe, una like na una comment. Yeah. Kwa hiyo hapa sasa tumetokea barabara hii ambayo inapandisha kwenda town. Barabara fulani hivi imesimama sana vizuri. Kuna kamwinuko kwa hapa, lazima kajasho fulani kembamba katatutoka. Yes, lazima kajasho fulani kembamba katatutoka kwa sababu ya mwinuko huu. Na hapa walijenga vizuri sana kwamba huku pembeni huku tunaenda tunapita tunatembea kwa miguu. Kwa hiyo riski ya kugongwa hapa na watumiaji wanaotumia vyombo vya moto ni ndogo, sababu huku unatembea tu, aidha huwe unatembea ama unaendesha baisikeli. Nafikiri kwenye baisikeli pia unaweza kupita humu, ambazo riski yake ya kuleta madhara kwa sisi waenda kwa miguu sio kubwa. Kwa Magari, pikipiki, bajaji. Oh, sorry. Sasa huyu naye nilikuwa naeleza hapa sasa hizi kwamba hawaruhusiwi kupita huku, naye anapita. Kwa hiyo huku wao hawataki kupita huku. Pikipiki, magari, bajaji ni kulia huku. Kushoto ni mto Ruaha humo. Sorry. Naona hapo kuna gari fulani imefeli kama alivyosema, huu mlima ni mkali sana. Cheki mbao hizo, sijui zimechukulia wapi, lakini inaonekana gari imefeli njiani hapo. Mwinuko unazidi kuwa mkali. Lakini tunaenda nao sawa tu, hamna shida. Na mbele pale kuna mwinuko mkali zaidi. Kwa hiyo ni zoezi tosha kabisa kupanda, tembea eneo hili mpaka town, zoezi tosha kabisa. Oh yeah. Sasa hapa mbele tutapenya katikati. Penya katikati hapo tutaingia. Kwa hiyo hapa kinyoosha hivi utaendelea kuzunguka na hii barabara, ingia huku, tunaingia zetu kitanzini. Kwa hiyo let's go. Tunaingia kitanzini hapa, maana juu yetu hapa kuna magari nini, vyombo vya moto vinaendelea kupita kama kawaida. Yes. Sasa tushatokea upande wa pili, kwa hiyo tutapandisha kuelekea kitanzini. Hakikisha umesubscribe, umelike na umecomment. Tutaendelea kuwa pamoja. Asante sana, bye bye kwa sasa.